Wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambako bandari ya nchi kavu imejengwa, wametoa hisia kinzani kuhusu kurejeshwa kwa shughuli kwa baadhi ya shughuli zilizoko kwenye bandari hiyo hadi kwenye bandari ya Mombasa. Baadhi ya wakazi wametishia kuandamana iwapo shughuli hizo zitarejeshwa Mombasa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Bridget Ngana, hatua hiyo inakisiwa kuwa huenda ikatatiza shughuli katika bandari hiyo.
Julai mwaka huu, uzinduzi wa bandari ya nchi kavu ya Naivasha ilikuwa moja ya miradi za serikali ya Jubilee kuratibishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mida ya lala salama ya uongozi wake. Wakati huo akiweka msingi katika eneo maalum la viwandani la wawekezaji kutoka Uturuki iliyotarajiwa kuongeza nafasi za ajira zaidi ya 2,000. Ila sasa hatma ya bandari hii ya Naivasha haijulikani baada ya amri iliyotolewa na Rais William Ruto alipoapishwa jana.
This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa, as I made a commitment to Kenyans. This will restore thousands of jobs in the city of Mombasa.
Tulipofika leo kwenye bandari hii hapa Naivasha, shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea, ila wasimamizi walisusia kuzungumza nasi wakisema wanasubiri mwelekeo kutoka makao makuu ya mamlaka ya bandari nchini.
Miezi miwili tangu kuzinduliwa kwa bandari ya nchi kavu ya Naivasha, hisia ya wakazi hapa imebainika.
Mradi ya dry port ikae hapa, hatuwezi kubali iende. Kwa hivyo ikienda naye watatuona naye sisi kwa barabara, tutaandamana.
Wacha itoke iende Mombasa, si tufuge kondoo hapo. Juu hakuna mahali imetusaidia. Vijana hapa ni wengi wamesoma, kuna wenye wako na license, hakuna mwenye ako kazi hapo.
Na kulingana na plan ile ilileta hapa, kwani hakukuwa na serikali. Kwa hivyo sasa ni serikali ina cancel at development ya ile serikali ilikuweko. Hiyo ni kitu inadhuru sisi sana na tunapinga kabisa kabisa.
Tumewekewa kama pale hapa imewekwa tank, ijawekwa maji. Kuna mashule hapa ijawekwa maji, watoto wanakaa hivyo. Kwa hivyo hakuna usaidizi yenye imetuletea sisi.
Kulingana na mwenyekiti wa KNCCI kaunti ya Nakuru, matamshi ya rais yametafsiriwa visivyo, kwani shughuli za uwekezaji eneo maalum la biashara la Mai Mahiu zinaendelea.
Naivasha is soon turning to be a resort city and an industrial city. So all of this together, we need that port, and we also need maybe an extra airport now.
Eneo maalum la Mai Mahiu ambalo ni kitega uchumi lilitarajiwa kuzalisha nafasi za ajira zaidi ya nusu milioni na inategemea kawi ya joto ardhi iliyo na gharama ya chini kuwavutia wawekezaji nchini na kimataifa, ikiambatana na kuwepo kwa usafiri wa reli ya SGR na MGR. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.